Ndugu wajasiriamali, sio ajabu tena kusikia kuku ana kilo 4, kilo 5, kwa sababu Mwalimu Enterprises sasa tumesema kwamba tunahitaji tu approve long kwamba watu kwamba broiler sio kuku wa kuliwa tu akiwa na kilo 1. Sema tu ni mambo ambayo na asilimia kubwa nchi za Afrika tumezoea kula broiler akiwa na kilo 1. Mfano hawa ni broiler wana miezi miwili sasa toka wamezaliwa. Mimi nimewaacha hapa. Umeona kwa mfano huyu ana kilo 4 kasoro, anaelekea 4 tuseme. Na pia natamani wabaki wafikishe hadi kilo 8. Wakifikisha kilo 8 ndo nitakuja kuwachinja. Ndugu ya rais, ni kuku wakubwa sana na wanaendelea kutanuka. Ni rahisi sana kufikisha kuku kuwa mkubwa hivi kikubwa kwa kuku aina ya broiler. Kwa mataifa wenzetu wanaacha kuku wanakuwa wakubwa sana, then wanawauza kwa kilo. Ila sisi tumeshakalili kwamba tu lazima auzwe kuku akiwa na mwezi mmoja akishafikisha kilo 1. Ila kipindi kile unamchinja akiwa na kilo 1, kuku na mwezi mmoja, yule ni bado kifaranga. Ila ukimwacha akiwa mkubwa hivi, nyama yake inakomaa, inakuwa nzuri, ye mwenyewe pia mifupa inakomaa, anakuwa ni kuku mzuri, kuku mtamu, kuku nashindwa hata kumuongelea sana. Ila kiufupi ni kwamba broiler ni kuku ambaye una uwezo wa kumvumilia akakua, baada ya kukua na ukamfanya kama wanyama. Huwa ni kuku mzuri, ni kuku mtamu. Watu wengi wanasemaga broiler sio kuku mzuri. No, shida kwamba sio broiler kuku mzuri. Shida ni kwamba umemla akiwa na umri gani. Ukimla akiwa na umri wa wiki 4, huyo hutosikia utamu wake kwa sababu huyo ni bado ni kifaranga. Ila ukimla akiwa na miezi 5, utasikia utamu kwa sababu sio kifaranga, huyo ni kuku mkubwa tayari. Kwa hiyo tuendelee kujifunza taratibu taratibu jinsi gani ya kuwatunza hawa kuku na kuja kuwa wakubwa zaidi. Broiler ni kuku mkubwa sana. Broiler ni kuku ambaye ni mtamu sana, ila kikubwa umwache akomae. Sio unamfuga wiki 4, then baada ya wiki 4 unataka umchinje. Ukifanya hivyo ni kwamba unapelekea kuku huyo nyama yake kutokuwa unakula nyama ambayo haijakomaa na unabaki kuishia kusema kwamba broiler sio kuku wazuri. Broiler ni kuku wazuri. Watunze katika mazingira ya kawaida, fuga katika mazingira ya kawaida kama mimi nilivyoweka. Nimeweka tu chini hivyo mazingira ya kawaida. Huku pia kuna makroiler kama huyu hapa ni kroiler. Huyu ni kroiler, unamuona? Ana kilo 4.5, ni mtetea ila ana kilo 4.5. Ni mkubwa sana. Kwa huku kukua inawezekana tu. Inawezekana, kikubwa ni wewe unamlisha nini, unamfuga katika mazingira gani, na pia ni mbegu ya aina gani. Hapa pia tuna Brahma kama unavyoona. Brahma ma giant. Kuku wazuri sana, wanafaa kwa mapambo, urembo, ni kuku ambao wanavutia. Na pia biashara, mimi ni mfanyabiashara na nafanya kama biashara. So hata wewe pia unaweza ukafanya kama biashara. Karibuni sana mjifunze ufugaji kupitia Mwalimu Enterprises. Tunapatikana Dar es Salaam Goba njia 4.